Wewe Jemedari Saidi.
Achana naye huyo. Huyo na nimesikia taarifa zao. Oh, huu mechi ya tarehe 8 tuipeleke kwa Meja Jenerali Isamuhyo huko kwa jemedari. Nani akubali? Peleka huko. Uone kama tutakubali. Mechi ya tarehe 8 ya kwetu sisi utupeleke kwa Meja Jenerali.
Jemedari Saidi.
Tutakaa KMC hapo hapo, hatutakubali. Viongozi wa Yanga msikubali. Hatuwezi kwenda kwenye uwanja ambao sisi kwetu sisi ni madhara. Kwa Meja kule tukafanya nini? Kwa Meja
Jemedari si upo sio?
labda tukabidhi uwanja tuulinde sisi.
Jemedari si upo?
Jemedari? Yaani jemedari pale sisi tuchukue pointi pale na yeye yupo. We wana Yanga msikubali.
Kizinga mkipewa uwanja mlinde nyinyi mtakubali.
Tutakubali.
Mnataka kufanya nini bwana?
Tunaulinda sisi, amani iwepo. Lakini akiwepo jemedari na wanajeshi wake. Wauliza KMC tu hapo. Mechi ya Yanga imemalizika, wanajeshi wanakuja kututoa nduki.
Ala.
Sisi bado tunajimwaga mwaga wana Yanga, wanajeshi wanakuja kututoa. Tokeni kwanza, tokeni. JKT wanafanya mazoezi. Tunatolewa nduki mpaka nje huko. Sasa kule ndio tupeleke mechi kule sisi. Ah, we.
Jemedari ana shida gani Kizinga?
Narudia tena. Sisi Yanga tunashinda mechi kihalali, wanaoumia ni wachambuzi. Si umeelewa? Haiwezekani mchambuzi ambao unauelewa, umepewa ajira ukae kwenye kiti uchambue mpira. Yanga anashinda 2-1. Unakuja kutupa mzigo kwa Yanga. Kushinda tushinde sisi, alafu barau tuangushe sisi. Tunawafundisha ili mabosi wenu wajue wameweka watu ambao hawafai kwenye viti hapo. Sisi tupo kwa ajili ya kuwafundisha namna ya uchambuzi. Mimi nachambua mechi ya Yanga na Singida. Moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni nzuri, lakini ni mechi ambayo mwalimu wa Singida Black Star plani aliyokuja nayo katika mchezo ule ni plani ambayo ametunyima radha sisi watu wa mpira. Alitakiwa kuanza na full squad ili tupate mpira ambao umechangamka, lakini alianza na kikosi cha kawaida sana, kikosi ambacho kilimpa nafasi Dar es Salaam Young Africans kudominate katika kila engo na mpira kuwa dakika 45 za kwanza ukawaelemea Singida. Muda wote Yanga wako golini kwa Singida, muda wote wanachezea mpira mpaka kupata matokeo ya magoli mangapi? Magoli mawili. Umeelewa? Lakini baada ya hapo plani ya mwalimu akaja kufanya mabadiliko ya kipindi cha pili, mabadiliko ambayo yalikuja kumpa faida, mabadiliko ambayo alimfanya Singida kuanza kudominate katika kiungo, akashambulia na kuja akaja akapata goli. Kwa hiyo dakika 45 za kwanza ametunyima radha ya burudani yenye upinzani. Kipindi cha pili anakuja kuweka squad ambayo inakuja kuleta changamoto na wakaja wakapata goli. Kama angetuanzia wachezaji wale, angeweka full squad, tungepata burudani iliyokuwa safi, tungepata changamoto iliyokuwa kubwa. Na upande wa pili, mwalimu wa Dar es Salaam Young Africans baada ya kumtoa Mudathiri Yahya, kumtoa na Daktari Khalid Aucho, pale kiungo kikawa kimekufa na wakapata nafasi.
Mwarabu umemuona? Almasi?
Ndugu zangu wale, mawaona Waarabu ndugu zangu.
Ndugu zako tena?
Ndugu zangu ndio. Waarabu. Mimi babu yangu mzaa mama kwao ni Cairo pale Misri, jirani na Masri pale. Ni kwao. Kwa mimi nitakuwa niko nyumbani. Tutawakaribisha Ubaya Ubwela nyumbani kwetu Misri, watakuja. Na tutakwenda watakapokuwa wanakuja huku mimi nipo nitawapokea. Wale ni ndugu zangu.
Mbona undugu tumeujua hivi karibuni, hatukujua siku zote hizo.
Nimerudia, narudia tena. Mimi babu yangu mzaa mama nyumbani kwao ni Misri pale Cairo, jirani na Masri. Ndio maana mimi nasema alam lugha tarabia. Unaka fakti kwao kwa wale ndugu zangu.
Rudia tena.
Alamu lugha tarabia hunalika Misri.
Maana yake
Kwamba mimi ni Mwarabu kutoka kule. Yaani hiyo kitu kama hicho.
kwa Kizinga jina lako la Kiarabu ni gani?
Jina langu la Kiarabu. Hilo hilo jina, kwani hujui kama kule kuna ukoo unaitwa Kizinga?
Kizinga jina la Kiarabu?
Fuatilia. Fuatilia katika lugha ya Misri. Kule Misri kule lugha hiyo ipo. Ndio tunayotumia sisi kwa sababu mimi si lugha ya babu yangu hiyo. Kwa wale ni ndugu zangu. Bwana, wale Misri ni ndugu zangu na mimi nawaambia kurba nahnu hadhar fi hadha Tanzania. Fakati katika nchi ya Mama Samia, karibuni Waarabu wenzangu mtanikuta. Nipo nimetulia.
Simba waje kuchukua mbinu kutoka kwako.
Nani waje wachukue?
Simba Sports.
Wachukue nini?
Mbinu kutoka kwako.
Wakachukue kwa engineer. Waende wakachukue kwa Engineer Hersi.
Wewe umesema unafahamu vizuri.
Nisikilize nikwambie, Engineer Hersi ndo rais wa vilabu vyote barani Afrika. Engineer Hersi ndo sehemu pekee ambapo Simba wanatakiwa kwenda kuomba msaada namna ya kufika fainali.
Mbona jana hajaonekana engineer?
Wapi?
Qatar.
Kwamba unafikiri kila mtu anakwenda pale? Hapana. Engineer ni rais wa vilabu vyote barani Afrika.
Wale kafu wana utaratibu wao namna ya upangaji wa nini. Engineer Hersi amehusika katika kupanga draw ya Engineer Hersi amehusika katika kupanga draw, si ndio? Ya AFCON. Unataka na yeye tena aende pale? Hapana bwana. Kafu wana utaratibu wao. Wameona kwa sababu ni draw ya virabu, anatakiwa kwenda CEO wa Simba. Ile nafasi ni ya CEO wa Simba. Na CEO wa Simba mwanadada yule Zubeda Dazu amepewa mwaliko wa kadi moja yenye pacha. Mnaelewa maana ya kadi pacha? Yaani unapewa mwaliko wa kwenda wewe na mwenza wako. Kama sio mwenza wako yeyote utakayeamua kwenda naye. Kwa hiyo Dazu amepewa kadi ya mwaliko ambayo anaweza akaenda yeye na mume wake, akaenda yeye na rafiki yake, akaenda yeye na kiongozi mwenzake, yeyote yule atakayemchagua. Kwa hiyo yeye akaamua amchague Ahmed Ally aondoke naye.
Andu Zubeda huyo.
Anti Zubeda Dazu.
Lakini alikuwa na kiti pale.
Dazu amempa nafasi ya Ahmed Ally ya kwenda naye. Ahmed Ally alikuwa nikaalikwa, wanamjua wale.
Alikuwa na kiti ya Ahmed Ally pale.
Alikuwa ndio
Alikuwa na kiti chake kabisa.
Msemaji la kafu.
maana nasema, narudia tena. Unapopata mwaliko sehemu, kuna shughuli, unapewa mwaliko kadi moja na yani kadi mbili, yani kadi moja ambayo unaweza ukaenda, unaambiwa njoo na rafiki yako, njoo na mwenza wako, njoo na yeyote yule ambaye ni rafiki, yani kama ni mume wako, kama ni mke wako, kama ni bwana wewe njoo naye. Kwa hiyo Dazu amepewa mwaliko kwenda pale na mwenza wake aende naye. Kwa hiyo akaona aondoke na msemaji wake kwa lengo la kubalance story. Kwa hiyo yule Ahmed Ally sio mwalikwa, yule kapelekwa na CEO wa Simba.
Lakini umemsikia jana?
Wekafu wanamjua yule mpaka wampe mwaliko.
Msemaji la kafu yule.
Anasemaje?
Jana amesema yeye hajaenda kucheza vigoma yeye. Yeye ameenda kwenye shughuli kubwa.
Na hapo ndo utakapoona utofauti wa wasemaji wenye uelewa, wasemaji wakubwa katika ardhi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Alichokifanya Ally Kamwe huwezi kufanya wewe. Kwa hiyo ukimsemea Ally Kamwe alichokwenda kufanya, bado unaendelea kuonyesha kwamba wewe ni mdogo kwa Ally. Ally mapokezi aliyoyapata sio utakayoyapata wewe. Ally alichokifanya kule usitaki kwa nataka kutuambia, kabla ya kutuambia hivyo alikuwa anawaza Ally alichokifanya aende akafanya na yeye. Ally ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa. Ally amefika pale akapokelewa kwa ndelemo na vifijo mbalimbali. Kwa mara ya kwanza tunamshuhudia mtu ambaye yuko kwenye mipango na ndoto za kafu kwenda kupokelewa na kuwekewa vigoma vile vya kiasili. Unajua zile ngoma ni ngoma za asili zile. Anawekewa Ally, wewe uogopi? Ally anawekewa kigoma kama kile cha asili.
Ya Ahmed.
Kigoma kama kile amepigiwa mtu kama Barnaba Boy. Kigoma kama kile amepigiwa Diamond Platnumz kwenye tuzo zile kubwa za dunia. Au amewekewa Diamond anavaa nguo za Kimasai, ukuona? Anapigiwa ngoma zile za kiasili. Watu wanacheza leka tutigite ishava mineki tiki tiki tiki. Hasa unataka nao kapigiwe? Huwezi kupigiwa hivyo vitu. Kwa namna alivyoingia Ali Shabani Kamwe, sio wewe utakavyoingia.
Ahmed ameingiaje?
Ameenda tu kama watu. Nimekwambia hapa ili ujue utofauti wa Ahmed Ally na Ally. Ally aliandaliwa maandalizi mpaka na ngoma za asili. Lakini wewe ambaye umekwenda kupitia tiketi ya huyu mwanamama Dazu, unaandaliwa nini? Si unakwenda kiti hicho hapo, Dazuka hapa, sio wa Simba, na wewe aliyekuja naye yuko wapi? Huyu hapa ni msemaji wangu. Huyu ndio umekuja naye, hey. Naweka hapo.
Lakini picha zipo pale, kwa kuna kitu kimeandikwa kabisa Ahmed Ally msemaji wa Simba.
Imeisha. Sawa, kulikuwa kuna nini?
Kiti
Kwani unapokuwa wewe mimi nimekubebelea na viti vinatakiwa kuandikwa majina haviandikwi?
vinaandikwa.
Sasa bana, wewe umekuja na mgeni wako anaitwa nani? Anaitwa Ahmed Ally. Huyu ni nani pale kwako? Huyu ni msemaji. Basi naandikwa Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, lakini sio mwalikwa.
Hauna chuki Kizinga JR baada ya kutolewa klabu bingwa, wapinzani wanu Simba Sports Club ndo wamebaki katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Mimi sina chuki, na chuki na nani? Sisi tunachokifanya ni kuwafundisha. Na nawaambia, narudia tena. Simba wanatakiwa kwenda kwa Engineer Hersi. Engineer Hersi hayuko mbali. Engineer Hersi ni rais wa vilabu vyote. Engineer Hersi ni rais wenu Simba. Nendeni mfuateni awape njia za kuweza kutoboa. Katika michuano ya shirikisho,
Nani?
Yanga anashinda mchezo wake wa kwanza wa robo finali. Nigeria anacheza na Rivers United, Yanga anashinda robo finali mchezo wa kwanza. Yanga ndo timu pekee katika ardhi ya Tanzania imekwenda nusu finali South Africa kwenye jiji la Balaa, anakwenda kuchukua alama tatu.
Yanga ndo timu pekee anakwenda kucheza, anakwenda kushinda mchezo wa fainali ugenini. Yanga ameshinda mechi nyingi za kimataifa muhimu sana kwenye hatua muhimu ugenini. Kwa Yanga ndo sehemu ambao wanatakiwa wakajifunze. Mfuateni Engineer Hersi, acheni ujeuri. Acheni ujeuri. Ni rais wenu huyu.
Wanasema engineer ametolewa.
Nielewe ninachozungumza. Na washauri Simba, nendeni kwa Engineer Hersi, rais wa vilabu vyote barani Afrika. Ni rais wenu, mna haki ya kumfuata, awaelekeze ni kiasi gani alifanya mipango ipi Dar es Salaam Young Africans akashinda ugenini hatua ya robo fainali, akashinda ugenini hatua ya nusu fainali, akashinda ugenini siku ya fainali. Mfuateni, atakuelekezeni njia. Acheni ujeuri. Oh, wajeuri hawa ndugu wa mke hawa. Wajeuri. Ushauri wangu wa bure tu. Huu ni ushauri wa bure. Sehemu zingine unauzwa ushauri.
Ni sahihi Simba kukutana na Al Masry, mpinzani sahihi kwake?
Ni sahihi. Sio amekuja kukutana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika michuano hii kama kuna namna ilifanyika ndio hii ya kuwa Simba lazima waishie robo. Wewe unafikiri watu ni wajinga kuwaita mwaka robo?
Kwa Kizinga ushatabiria kwamba wanaishia robo.
Na sio robo tu, hii inaitwa robot.
Sio kama huyu mpinzani anaweza kupishana naye.
Robot wanaitwa majamaa. Simba hawezi kutoboa. Nielewe mimi, Simba hatoboi.
Vigezo gani unamwandamani sana Simba?
Masiri wale nawajua ndugu zangu wale. Cairo pale mimi nimeishi. Ndugu zangu wale. Na wajua Masiri. Zitapigwa hii na daunaka kastajibu amina mara 859,000. Hata toboa Simba huyu. Dua zimelala pale.
Dua nzito.
Wewe unafikiri kama uchawi wako huu wewe wa kibiriti upele unatia kwenye kiberiti, unaweka na nini kwenye chungu, unafukia watu waingie pale. Wale wanapiga dua.
Wanakuambia wenyewe ubaya ubwela unahamia mpaka kwenye kombe la shirikisho.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Bao bwana kitu gani? Ubaya bwana mbele ya dua. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Na wafundisha, nendeni mkaangalie Dar es Salaam Young Africans katika mafanikio yake. Yanga anapenda kwenda, unajua hakuna kitu kinacholeta baraka katika maisha kama kuzunguka kwa watoto wadogo, kutoa sadaka kwa wasiojiweza, kuwazungukia watoto yatima, kuzungumza nao. Bwana, malaika wa Mungu wale hawana lolote, hawajui chochote, hawayajui maasi. Ukienda kuzungumza na wale watoto, Mwenyezi Mungu anakubariki, Mwenyezi Mungu anakunyoshea njia. Watoto wadogo, narudia tena, watoto wadogo unafanya nao dua, unawapelekea sadaka. Hivi ndio vitu ambavyo Yanga anafanya. Yanga wanakwenda kutoa sadaka kwa watoto wadogo, Mwenyezi Mungu anafurahi, malaika wanapenda. Ndio maana unaona Yanga tunashinda mechi zetu sisi bila shaka yoyote, yaani la mashaka fihi katika mechi za Yanga kuzicheza. Tunacheza huku Mwenyezi Mungu akitunyoshia hivi, tunashinda magoli yaliyokuwa halali. Yanga sio kama
Akina nani?
Maana gani?
wale ambao wako mfano wa viazi bila tuta, hawa nawiri.
Rudia tena.
Wao ni kama mfano wa viazi bila tuta. Tuta hawa nawiri.
Una maana gani Kizinga?
Tuta, kiazi kikiwa ndani ya tuta ndio kinanawiri, si ndio? Sasa wao, sisi sio kama wao ambao ni mfano wa viazi bila tuta, hawa nawiri. Utakuwa umeshanielewa, usitake tukatafuta mambo mengine hapo. Hey, kwa hiyo wanatakiwa kujifunza kutoka kwetu katika michuano hii ambayo tayari wamepangiwa kumjua mbabe wao ni nani. Mbabe wao ni Masiri kutoka nyumbani kwetu sisi alikozaliwa marehemu babu yangu mimi, bwana Mzee Kizinga huko Misri huko kwa ndugu zangu.
Wape salamu wana Simba Sports.
Wana Simba.
Useme wewe Simba, mtu wa Misri.
Hey, wana Simba popote mlipo, salamu kutoka Misri kwa Kiarabu.
Kwa Kiarabu.
Hey, wanasema Waarabu wenzangu kutoka Misri kwamba afshu salam bainakumu, toleaneni salamu baina yenu na wasalimia habari zenu ubaya ubwela. Tayari shasalimia hapo.
Salamu yako mbona kama ina uchochezi fulani hivi?
Hapana, afshu salam bainakum, toleaneni salamu baina yenu na wasalimia watu wa ubaya ubwela habari zenu.
Yaani
Ikitokea Simba kafuzu kwenda hatua ya nusu fainali, unaahidi nini Kizinga JR hapa makumbusho?
Ikitokea
Simba kafuzu kwenda nusu fainali, unaahidi nini?
nitakachokiahidi mimi, nachokiahidi mimi, mashabiki wote wa Simba wanaoishi katika eneo hili la makumbusho, tawanunulia chupa tatu za kasusu. Wanakunywa kasusu hao, mtakunywa chupa tatu za kasusu hapa. Kikombe cha kasusu ni 1000, chupa tatu inabeba, kila chupa moja inabeba vikombe vingapi? Vikombe 15. Mtakunywa kasusu chupa tatu
halo?
hapa.
Kizinga.
Wale mimi na mawasiliano nao.
Una uhakika kabisa hapo.
Kuna ndugu yangu mmoja yuko pale Cairo, anaitwa Abdul Hamudi Hassan. Yule anakuwa ananipa habari za kutoka pale.
Wewe bwana, kuhusu wale Masri wanakuambia baada ya draw ya jana wameweka mambo yao safi, vikao vimefanyika viwili. Namna gani ya kuweza kumpokea huyu bwana mdogo anakuja hapa. Na mimi nimewaambia nenda kafikishe salamu pale klabuni. Waambie hao watu huku wanakotoka. Kwanza waangalie mechi zao, hawashindi bila msaada wa refarii. Nendeni mkawabane katika kila engo, mtawatia chuma nne. Simba nakufa chuma nne pale Misri. Chuma nne Simba nakufa pale Misri pale.
Au una wivu? Wivu mama.
Hamna cha wivu hapa, kwani si ndio kweli? Wewe mara mwisho lini umeona wamevuka robo?
Kizinga, lakini uzalendo si watakuwa uwepo.
Hakuna uzalendo kwa Simba. Wangekuwa wanataka uzalendo wangeufanya kwenye mechi ya Yanga na MC.
Walifanya nini kwani?
Wanajua walichokifanya. Wanajua walichokifanya.
Sio kama nyinyi tu mlikosa nafasi.
Nakwambia hivi, hawatakwenda kokote. Wanakuja wa Misri, ndugu yao nipo hapa. Hawaendi kokote. Si ubaya bora. Sasa shida iko wapi? Hey. Ukipiga ngumi ya jicho nawe mpige ngumi ya sikio. Akikuuliza unaonaje nawe muulize unajisikiaje. Safi tu, mnaenda sawa. Hey.
Maliza na chochote Mandala.
Eh?
Maliza na chochote Kizinga.
Nani?
Kizinga maliza na chochote.
Nimalize na chochote kuhusiana na wao? Mimi namaliza na mashabiki wa Yanga. Mashabiki wote wa Yanga mlioko maeneo ya Kigoma, Mwandiga, Sanze, Kagongo, Megazini, kote Mwanga, sehemu zote zile za stendi, wote mnatakiwa muandae tiketi zenu. Tunakwenda kujaza uwanja wa Lake Tanganyika. Dar es Salaam Young Africans inakuja hapo kuja kuwapa burudani. Ndio timu pekee katika ardhi ya Tanzania inayocheza kandanda safi na inafunga magoli yake ambayo hayana mashaka ndani yake. Watu wanaridhika. Anafungwa mtu magoli halali, wanalalamika wachambuzi, wanalalamika madhehebu jirani.
Wakina nani wachambuzi? Afu
Kama kuna sehemu ambayo wana Yanga tunatakiwa tujivunie kwa 90% ni pamoja na uwepo wa Aziz Ki katika kikosi chetu. Moja kati ya wachezaji ambao wana mapenzi makubwa na Dar es Salaam Young Africans ni Ki Azizi Stefano. Azizi katika mchezo wa Yanga na JKT Tanzania, Aziz Ki ametoka kwao Ouagadougou. Amefika siku ya leo, mechi ni kesho, kaingia usiku kutoka kwao kwao Burkina Faso, lakini amefika usiku, kesho yake anaomba mechi, anacheza. Na kama mnakumbuka alianzia benchi. Kwa hiyo yale ni mapenzi makubwa, alitakiwa kupumzika lakini alicheza. Aziz Ki katoka kwenye ndoa, lakini kesho yake anaingia kucheza. Kiasi kwamba angekaa apumzike na furahie na ndoa yake, lakini aliingia kucheza. Hayo ni mahaba makubwa, ni mahaba mazito ambayo tunasema mtu yoyote mwingine hawezi. Kwa hiyo ana mapenzi makubwa na Dar es Salaam Young Africans, anaipenda Yanga, ameamua kubaki Yanga, na ndio maana ametakiwa na vilabu vingi hakuondoka, aliamua kusalia hapa kwa sababu anaipenda Yanga kutoka moyoni. Kama Azizi anaipenda Yanga, kwa nini tusimsapoti baba wa watu, baba harusi?
Lakini sio mara ya kwanza, hata Diarra alitoka Mali akaja akaunganisha kwenye mechi ya dabi. Unaona kama ni tabia ambayo Yanga labda wanakuwa na wachezaji wao ambao ni key na lazima wacheze.
Sio tabia, ni mapenzi ya dhati. Djigui Diarra, golikipa bora, screen protector, ndio golikipa ambaye ameongeza mkataba wa Dar es Salaam Young Africans kwa miaka mingi, miaka mitatu amesaini. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwanza ameridhika na Dar es Salaam Young Africans, ana mapenzi makubwa na Yanga, miongoni mwa wachezaji ambao wameridhika. Wachezaji wa kigeni wanapokuwa wana performance kubwa katika vilabu vyetu wanatamani kusalia hapa, hilo lazima tujivunie. Moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kujivunia ni pamoja na amani na furaha na burudani tunayoipata katika ardhi yetu ya Tanzania, ardhi ya Mama Samia. Mama anaiongoza vyema nchi yetu, inaendelea kuwa na furaha. Wageni wote wanaokuja hapa wanaendelea kuenjoy na hawatamani kuondoka. Mmoja wao ni Azizi pamoja na Diarra. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wanatuonyesha sisi upendo. Diarra ametoka kwao, usafiri umemleta hapa, anafika saa 7 mchana, anaunga moja kwa moja kwenda Benjamin Mkapa na anacheza, anakuwa na good performance, anawafunga midomo wote akiwemo na Ateba. Hatari.
Akiwemo na Ateba.
Akiwemo na Ateba. Ateba alisema atafunga lakini akaishia kwenye mikono ya Diarra. Hiyo akachukuliwa mali. Safi sana. Wao wanaweza? Hawawezi.
Bwana Kizinga, shukrani sana.
Asante. Lakini kuna kitu kimoja cha kuongezea hapa dakika moja. Tunawafundisha wale wote ambao wamekuwa wanasema Uchebe aliyekuwa kocha wa Singida amezungumza kwamba mara nyingi sasa hivi hizi timu zetu zinawachagulia zinawapangia vikosi, si ndio alivyosema? Wanahusika kwenye kupanga vikosi. Mimi naungana naye. Uchebe naungana naye. Ni kweli hizi timu zinahusika kuwapangia vikosi, zinahusika kupanga vikosi vya hizi timu zetu.
Kwa nini?
Mwalimu anapanga, unakwenda. Uchebe kama amesema hivyo yuko sahihi.
Mfano mzuri nitolee mfano. Klabu ya Simba tarehe 5 tunawafunga goli 5. Walipanga kikosi wakamweka Aishi Manula golini, uongo? Kocha aliyekuwa kocha wa magolikipa wa Simba alijitokeza hadharani akasema, nimekataa Aishi Manula asicheze kwa sababu hajafiti kwa 100%, lakini viongozi wa Simba walisema huyu tunataka acheze, si ndio? Si ndio alivyosema?